Shows, like the one where you were like diving off stage. Like I feel like everything's going crazy at shows right now. People throwing stuff at people, all the mess.
Yeah.
So how do you approach live performances? What makes you go so hard when you're up on stage?
Sometimes when I'm performing on stage, the stage is not enough for me because they can't see me. You get, so I would like to still go close to them.
Wakati mwingine nikiwa jukwani nafanya shows, huwa nahisi kama vile jukwaa ni dogo, halinitoshi, ni kama vile mashabiki zangu hawanioni hivi. Hivyo huwa natamani sana kusogea karibu yao. Hayo ni maneno ya mwanamuziki mashuhuri kutoka Nigeria, Asake au Asake kama jinsi ambavyo wenyewe wanalitamka jina lake. Na hapo alikuwa akijibu swali aliloulizwa katika mahojiano na mtangazaji Tetris Kelly kutoka Billboard, eti kwa nini kwenye shows zake nyingi anazozifanya hupenda sana kujirusha kwa mashabiki. Karibu tena mtazamaji wa The Daniel Podcast. Kama hii ndio mara yako ya kwanza kutazama video zetu, basi na kuomba uweze kusubscribe katika chaneli yetu ili tuwe wanafamilia moja. Usisahau pia kulike video hii na kuweka comment hapo chini, hashtag Asake Music.
Dance, so it's going to be like more unique in people's eyes.
Ahmed Ololade, professional akijulikana kama Asake, mzaliwa wa Lagos mwaka 1995. Hivi sasa amefanya mambo makubwa sana katika kiwanda cha muziki nchini Nigeria, ikiwemo kuweka rekodi mbalimbali kama msanii ambaye ana nguvu na ushawishi mkubwa kwa mashabiki wa muziki kupitia nyimbo zake. Hivi sasa ukipita mitaa ya Lagos huwezi kumaliza nyumba kabla hujasikia sauti yake ikiburudisha mioyo ya wapenzi wa muziki. Asake ametawala si tu mitaani, lakini mpaka kwenye majukwaa ya kuuza muziki, Spotify, Apple Music, Shazam, Boomplay, Billboard, kote huko anatajwa yeye. Sauti yake inasikika kwa urefu na mapana yasiyopimika. Lakini simulizi yetu hii ya leo nitakujibu mambo mawili ya msingi sana kati ya yote unayojiuliza kuhusu Asake. La kwanza, amewezaje kupata umaarufu kwa muda mfupi kama inavyoonekana machoni mwa wengi? Na la pili, hali yake ya kimuziki kwa sasa ikoje? Na haya mengine nitakuambia tu kama ya ziada. Asake ni mwimbaji, mwandishi na pia dancer ambaye hivi sasa amesainiwa chini ya lebo ya muziki inayofahamika kama YBNL Nation ambayo inamilikiwa na mkali Olamide. Safari yake ya muziki ilianza tangu akiwa shule baada ya kujiunga na chuo kikuu cha Obafemi Awolowo ambako alitunukiwa shahada ya Theatre and Performing Arts. Alipokuwa chuo kikuu, Asake alijihusisha sana na upigaji ngoma pamoja na uchezaji wa muziki wa asili, na tena alikuwa miongoni mwa wanachama wa bendi ya shule. Mwaka 2015 ndio mwaka unaotambulika kuwa Asake alianza kutia bidii kubwa katika muziki, japo zipo baadhi ya tovuti ambazo zinaeleza kuwa mkali huyu alianza harakati za muziki kuanzia mwaka 2018.
I call my music Afro fusion because it has a lot of genre in it. Like there is hip hop in my sound, there is amapiano in my sound, there is R&B in my sound, there is Fuji in my sound. You get, like, it's just me. My sound comes with a feeling. It's how I feel. How I feel is what I sing. You get me? So I just call it Afro.
Mara zote Asake anapoulizwa kuwa ni aina gani ya muziki ambao anaimba, yeye husema, mimi ninaimba muziki ambao ni Afro Fusion. Nimechanganya aina mbalimbali za ala za muziki ili kupata sauti moja itakayopendeza masikioni mwa wasikilizaji wangu. Ndani ya muziki wa Asake utakuta aina mbalimbali za sauti, mfano kuna Afrobeat, mdundo wa hip hop na R&B pamoja na Fuji, moja ya muziki wa asili ambao ni maarufu sana Nigeria. Baada ya Asake kujihakikishia kuwa tayari ameipata saundi ambayo itakonga nyoyo za mashabiki zake, aliachia wimbo wake ambao ni miongoni mwa nyimbo zilizompa umaarufu sana, Lady ya mwaka 2020. Kisha akaachia ngoma nyingine tena iliyokwenda kwa jina la Don't Hype Me na Yan Yan, na huo ulikuwa mwaka 2021. Ulipofika mwaka 2022, sasa sauti za mashabiki wengi wanalitaja jina la Asake midomoni mwao, naye hakusita, akaona ni heri aachie albamu ambayo ingeifanya dunia imjue kwa ukubwa zaidi. Mr. Money with the Vibe ikiwa na nyimbo 12 ndiyo studio albamu ya kwanza kuachiwa na msanii Asake, huku ikiwa na nyimbo zilizobamba kwelikweli kama vile Terminator pamoja na Peace Be Unto You.
Ilifanikiwa kufanya vizuri katika majukwaa ya kutazama muziki duniani ikiwemo Spotify na pia kuingia katika charts za Billboard Hot 200. Baada ya albamu hii kufanya vyema sokoni, Asake aliachia tena vibao kama vile Yoga na Amapiano. Ulipofika mwaka 2023, akaja kukata kiu ya mashabiki zake kwa kuwapa albamu aliyoipa jina la Work of Art, akionyesha ufundi wa kuchanganya sauti za muziki na maneno yaletayo hisia tofauti tofauti kwa mashabiki zake. Albamu hii iliyobeba nyimbo 14 ilifanikiwa kupenya mpaka kwa wasikilizaji wa huko ughaibuni na hatimaye ikaingia katika charts za Billboard Hot 200 ikiwa nafasi ya 66. Albamu hizi mbili za mwanzo zilifungua milango ya mafanikio kwake na zikamfanya kutajwa kuwania tuzo mbalimbali kama vile Afrima katika kipengele cha Best African Music Act, BET kama Best New International Music Act. Na hata ilipofika Novemba 2023, Asake alitajwa kuwania tuzo za Grammy kupitia wimbo wake wa Amapiano aliyokuwa ameimba akishirikiana na Olamide. Hivi sasa Asake ameachia albamu ya tatu na inasumbua sana mtaani. Albamu hii ameipa jina la Lungu Boy au Ghetto Boy kwa jina rahisi linaloeleweka na wengi. Katika albamu hii zipo kolabo za wasanii wengine wakali kama vile Wizkid, Central Cee pamoja na hii ya Travis Scott ambayo ndiyo imekuwa homa katika kiwanda cha muziki Afrika. Wakati anaachia hii albamu, alipokuwa akihojiwa na Apple Music, aliwahi kusema, "Sitaki tu kuwa mtu ambaye ametoka Afrika, bali mtu aliyekuja katika hii dunia na kuacha alama katika muziki." Na alichokifanya Asake ni kuwadhihirishia kuwa mimi ninaweza, kwani baada tu ya albamu hii kutoka, nyimbo 5 ziliingia katika 10 bora kati ya nyimbo 100 katika platform ya Turntable, miongoni mwa majukwaa muhimu katika kurenki muziki. Pia siku ya kuachiwa kwake iliweza kuweka rekodi ya kuwa albamu iliyosikilizwa sana katika jukwaa la Spotify Nigeria kwa kufikisha streams milioni 9.2, huku wimbo wa pili katika albamu hiyo ulioitwa MMS ukijikusanyia streams zaidi ya 870,000 na kuipiku ngoma ya IDK ya kwake Wizkid ambayo ilikuwa ikishikilia rekodi hii ya wimbo uliopata streams nyingi kwa siku moja katika mtandao wa Spotify. Tukiangazia nje ya rekodi za muziki zilizowekwa na Asake, pia yeye anashikilia rekodi ya kuwa mwanamuziki Mwafrika wa kwanza kutengeneza headline na kuuza tiketi zote za tamasha lake huko New York katika ukumbi wa Barclays Center. Hiyo ilikuwa Septemba 2023. Pia Agosti 2023 aliweka alama nyingine katika ukumbi wa O2 Arena London kwa kujaza ukumbi huku akiingia stejini kwa helikopta. Hivi sasa Asake anakadiriwa kwa kuwa na utajiri wa kati ya dola milioni 1.2 hadi milioni 1.5, huku kiasi kikubwa cha fedha zake akijikusanyia kupitia muziki anaoufanya. Ulikuwa nami Daniel, usiache kusubscribe katika chaneli hii kama ndiyo mara yako ya kwanza, lakini pia naomba ulike video hii ikiwa umependezwa nayo zaidi. Pia unaweza kutupia comment yako hapo chini. #AsakeMusic.